Naendelea kukuletea updates mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri na hii ni Uhondo TV. Asante kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Lakini kwa wewe ambaye bado, hakikisha una subscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa pamoja nasi kwa updates na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Jina langu naitwa Emmanuel Charles na hapa nipo kwa ajili ya kukujuza na kuletea updates na taarifa ambazo zimeweza kujiri, na hapa naendelea kumtazama na kumwangazia mwanasiasa mkubwa hapa nchini Tanzania Lazaro Nyalandu ambaye amejiunga na CCM, kwa maana amerejea tena katika Chama cha Mapinduzi mnamo tarehe 30 Aprili 2021, na leo amehojiwa katika kituo cha Clouds TV. Amezungumza mambo mbalimbali kuhusu siasa, akizungumzia kuhusiana na Chama cha Mapinduzi ambacho amehamia hivi sasa, lakini pia akazungumzia kuhusiana na chama ambacho ameachana nacho, kwa maana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amezungumza masuala mbalimbali, na miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza Lazaro Nyalandu, amezungumzia kuhusiana na Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo amesema CCM wameizidi Chadema kwa mfumo, akizungumzia masuala ya mfumo kwa kusema kuwa mfumo wa CCM ni bora, ambapo amesema mfumo wa kusaidiana, mfumo wa uchaguzi, mfumo wa uendeshaji ambayo inafanya chama kionekane kuwa bora sana. Amesema mwana mpotevu aliondoka kaenda huko na akarudi nyumbani. Mimi kama ningeondoka Chadema nikaenda NCCR Mageuzi au chama kingine, ndio ingekuwa kutangatanga, kurudi ni kuonyesha kuwa nimerudi na sitoondoka tena. Akaweza kusema hivyo Lazaro Nyalandu. Lakini pia jambo jingine akaweza kuzungumza, akizungumzia kuhusiana na CCM, akasema aliweza kuomba radhi, ambapo amesema kuwa ukiwa umehama chama na unataka kurudi lazima uombe. Niliomba, lakini sitaki kusema niliomba kwa njia gani, ila niliomba na niliwaomba radhi viongozi na wanachama kwa kuondoka. Amesema ni kama kwenye timu ya mpira, ukiondoka unawarudisha wengine nyuma, hivyo niliomba radhi. Ameweza kusema hivyo Lazaro Nyalandu, mwanasiasa mkongwe hapa nchini Tanzania. Hizo ni updates mbalimbali ambazo naendelea kukujuza kuhusiana na Lazaro Nyalandu. Endelea kutegea sikio na kututazama kwa wakati na kila wakati. Hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Tukutane tena kwa updates na taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kujiri, na hiyo ni kuhusiana na Lazaro Nyalandu.